Nimekuelewa mjomba. Naomba marehemu aje nyumbani kwangu.
Sawa, nimekuelewa. Jikaze. Nitajitahidi. Ngoja nifanye utaratibu nisafirishe maiti nilete nyumbani kwako.
Kaka, unaona fujo iliyotokea hapa kwangu? Nilikwambia rudiana na mkeo, lakini hukusikia. Hayo yote umeyataka wewe. Sasa nafikiri hapa tutafanyaje? Wamechangia gari, msiba umeleta hapa kwangu. Tutafanyaje?
Yaani hata sielewi dada nitafanya nini. Maana kichwa changu hapa kilipo kimejaa na makelele. Kichwa yani hata sikielewi yani. Dadangu unanisaidiaje?
Nimempigia simu shemeji yako anaendesha gari Kikeria. Nikamwelezea aliyotokea, atakuja hapa nyumbani ili tuweze kuhamisha msiba. Nikawasiliana nikamwelezea yote yaliyotokea. Kwa sababu yeye ana gari, atakuja, atasafirisha msiba turudishe ulipokuwa.
Yaani nashukuru sana kwa msaada huo. Kwa hiyo anakuja sasa hivi?
Anakuja.
Mungu asante. Nashukuru sana. Maana nilikuwa sielewi, nilikuwa napanga hata nitoroke eti. Yaani nilipanga nikimbie hapa. Lakini dadangu nashukuru sana. Hata hivyo umenipa msaada mkubwa sana.
Hamna shida, usijali.
Shukrani. Hayo mengine tutakaa chini tutayazungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kaka, shikamoo.
Marhaba, vipi, kwema?
Kwema kabisa kaka, lakini sio kwema sana, kwema kiasi.
Naam,
Nasema hivyo kwa sababu kwa muda huu ambao nakupigia simu mimi niko msibani, lakini hapa msibani mambo sio shwari. Yaani kwanza kuna ugomvi sana, yaani kuna ugomvi, watu wanapigana, kuna fujo, yaani ni hatari tupu, hata sielewi. Yaani kwa maana nyingine kaka, hawa yaani wamenifunga akili huku miguu yangu inatembea. Sasa nilichokifanya, nimewapa maagizo kwamba wao wachukue msiba waulete nyumbani.
naam. Okay,
Kwa hiyo kaka, wewe tulia tu nyumbani, msiba hao watauleta wenyewe nyumbani. We tukae, we kaa, subiri, nyumbani wataleta msiba.
sawa, zimefika na nimekuelewa. Shukrani sana kwa taarifa.
Sawa sawa kaka.
Haya, siku njema.
Haya sawa, nawe pia kaka.
Mwambie kitu mdogo wangu, naomba mfikishie mama taarifa. Cha kwanza, nawaomba msimpigie mtu yoyote simu kumwambia habari ya msiba, na kwa majirani, kwa mtu yoyote msitangaze kama hapa nyumbani kuna msiba. Ushanielewa? Kingine, wameniambia kuwa msiba wanaoleta hapa nyumbani.
Naomba umfikishie mama taarifa.
Pili.
Salama bwana, hali gani? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Heri.
Ah, heri mzee wangu hakuna. Ndio hivyo Mwenyezi Mungu. Jana kama
Sawa, samanini, nilikuwa naomba mshuke kwenye gari.
Wala.
Shemeji.
Naam shemeji.
Hebu naomba tuongee kidogo. Sikia bwana shemeji, nimekuita pembeni kwa masikitiko na huzuni kubwa sana. Kwa masikitiko na huzuni kubwa sana. Usilolijua ni sawa na usiku wa kiza. Shemeji, nikuumize tena, na mimi pia inaniuma, ila nataka nikwambie kitu. Mdogo wangu hajafariki. Mke wako hajafariki. Sasa basi, siwezi kuzika mgomba. Na kuomba uwachukue watu mliokuja nao, mkatafute msitu, mkatafute pori, muzike ule mgomba. Baada ya hapo mtanijulisha mkimaliza. Hayo ndio maagizo yangu kwako.
Sasa shemeji, yaani unaposema kwamba kwenye gari tumebeba mgomba, mimi nakuwa sielewi.
Shemeji, nisikilize ninachokwambia. Dunia duara na dunia ni pana sana, hauwezi kujua nini ninachokimaanisha.
Usibishane na mimi.
Mimi na wewe ni nani mwenye uchungu na ule mwili? Wewe ni mke wako, mimi ni mdogo wangu. Ushanielewa? Fuata maagizo yangu, sina mengine ya kusema.
Jamani, asanteni sana, pia nawashukuru kwa ushirikiano wenu. Nisikia mzee wangu, maagizo yote nimempa shemeji.
Naam bwana.
Kwa hiyo cha kufanya nilichokuwa naomba, nawashukuru sana. Pandeni tu kwenye gari.
Mimi nashukuru. Lakini mimi kama ni mtu mzima na pale mtaani vijana wakubwa wenzangu wananifuatilia kwa mambo tofauti. Walipokuja kuniambia vijana sikuweza kuwapinga kwa sababu kila safari na mzee. Sasa itakuwa vizuri na mie pia ukanidokezea japo kidogo, ili nikienda kule nitakutana tu na wakubwa wenzangu, wataniuliza huko mlikokwenda ilikuwaje, imekuwa hivi, imekuwa hivi. Sasa naam bwana.
Mzee, wewe ni mtu mzima sana, utakuja kuelewa nini kinachoendelea.
Sawa. Sawa.
Nisikilize ninachokwambia babangu.
Sawa bwana.
Maagizo yote nimempa, huyu ni shemeji yangu, mimi nimempa idhini.
Bwana. Sawa. Yo Allah, asante, nashukuru bwana.
Cha kumalizia, nilikuwa naomba mpande kwenye gari mlotoke.
Haya. Jamani ndugu zangu, nafikiria tumekuja kwa mzee wetu, lakini mzee wetu ameongea na shemeji yake, shemeji au mjomba mama. Kwa hiyo mzazi na mzazi wameongea na maagizo amempa. Kwa hiyo mimi nakuombea ndugu zangu, tupande na usafiri, twendeni tumfuate huyu bwana, ndio atakuwa anatuongoza wapi tunakwenda. Nakuombeni. Hapana, ndo kazi ya Mungu. Mama, binadamu wote anazikwa kwa saa zake alizompangia Mungu. Basi jitahidi mama, mama jitahidi. Mshike mama.
Sungi mwanangu, mbona dadako anaondoka?
Mama, dunia duara. Mimi ni mdogo kwako, wewe ni mama yangu. Inaniuma sana. Acha tuwe kwenye maamuzi magumu. Nakwambia mama yangu, ninayokuambia ya hifadhi katika moyo. Ninachokwambia hifadhi katika, nadhani mmenisikia. Mama, itakushtua. Yaani mwanao ni mzima.
Uchomeka hapo mdogo, hapo. Hapo kichwa hapo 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 hapo. Hapo hapo.
Hapa.
Rudi ndani, rudi ndani. Hapo hapo hapo. Mpaka sasa hivi hatujajua kuna picha gani hapa. Sawa bwana mdogo? Bwana mdogo, mimi nafikiri hapa tulipofikia tusiseme sana, kwa sababu hata shemeji yako pale aliwahi kuniambia usiolijua ni usiku wa kiza. Mimi ulivyoniona umri wangu huu, nakwambia na miaka 72, sijawahi kuona kitu kama hivi, lakini mazai tumetekeleza wajibu. Mimi nasema tumwachie Mungu mwenyewe. Al-Fatiha.
Lakini mama, kabla ya yaliyotokea nilizungumza na kaka nikamuelezea, naomba urudiane na mkeo, lakini hakunielewa, ananikatalia kata kata. Angerudiana na mkeo, sidhani kama angetokea aliyotokea.
Kwa kweli haya ni mazito. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mkeo yupo kwa rafiki yako au yupo kwako?
Ah, ndiyo, anaishi kwa rafiki yangu kwa sasa.
Si yule
Hebu niitie. Mwite.
Wifi? Wifi, we wifi, njoo.
Shikamoo mama.
Unamwamkia nani? Unamwamkia nani?
Shikamoo wifi.
Hivi hii dharau uliotuletea katika familia yetu, we kwako umeiona nzuri eh? Na umepata faida gani? Yaani mimi nashindwa kukuelewa. Hivi wewe, hii picha uliotuletea sisi leo katika familia yetu, picha ya aina gani? Mbona toka nizaliwe mimi sijaona kututia aibu kama ulivyotutia wewe? Yaani katika familia yetu wewe umetuletea dharau ya kwanza na kitu ambacho mimi sijakiona toka nizaliwe. Kwa hiyo umefurahi kabisa wewe mwenyewe. Sasa kama hujafurahi umefanya nini sasa? Na hii movie leo tuletea movie nzuri sana. Wewe sijui ndio Sterling au wewe ni adui, na sijui litaisha vipi.
Sasa je, utarudi kwa mwanangu au utakaa na huyo bwanako?
Mama, mimi naomba akaendelee tu kuishi na mume wake. Haina haja tena arudi kwangu. Kwa haya ambayo yamenikuta, naomba nipumzike kwanza, nipumzishe akili yangu. Sipo sawa hata hivi. Kidogo naona kichwa changu hakiko sawa. Yaani kimejaa kabisa na kudelete siwezi. Acha tu aondoke.
Haya, ondoka. Toka. Hebu nenda bwana wewe.
Pole sana mdogo wangu,
Nashukuru sana.
sisi tuliyasikia, lakini si unajua mkoani tusingeweza kuja kwa wakati, lakini mazali tupo mimi na mama.
Ndiyo.
Usijali mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Hii dunia tambala bovu, na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Mwanangu, sisi tumekuja, lakini tutakuwa kwa mdogo wako.
Naam. Sawa. Nashukuru. Tutakuwa pamoja mama. Dada, nitakuwa nakuja, tutaongea vizuri. Kadri wageni wanavyoendelea kuwa kwako, tutakuwa wote. Mama, haina haja. Yeye aende tu kwa mume wake. Mwache aende mamangu.
Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Subira ya kweli mimi nishaifanya, mapenzi ya kweli misijayaona. Ulijifanya kunishika mkono, ili mradi univukishe ng'ambo. Sasa leo vipi, unafanya nini? Nimefanya kosa kukupenda, umelaghai. Sasa leo vipi, unafanya nini?
Odi. Bisinta. Mama.
Moyo unaumia.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Haya, niambie. Mbona sauti imekauka?
Ah, nimeacha. Sasa mama, unajua mimi nimekuja kutokana na ile issue ya jana. Unajua mimi situation mama sikuielewa. Maana nimemuuliza pia Bakangana hajanipa majibu yanayostahili. Yaani sijamuelewa kabisa, kwa nikasema sio shida. Na mama, ngoja nikamuulize kitu gani kilichotokea. Maana nimeona tu unakimbia, dada naye anakimbia. Na mimi netu nikamwa tu niunge trailer. Maana unaweza kubaki pale hujui papaja road ya nini. Yaani sikuelewa kwa kweli mama, kusema kweli.
Kumbe ile ya jana.
Ndio.
Bwana we. Ina maana wewe pale jana hujaona kitu chochote.
Aka.
Kwa hiyo wewe pale hakuna ulichokiona pale.
Sijaona. Ndio maana nikamfuata Bakangana na yeye ananijibu sielewi.
Bwana we. Waha. Waha ndugu yangu.
Afu mama mimi nipo serious unajua.
Kweli madeni hivi. Sasa tukasema hapa.
Sasa mama, zile mbio zote zile ukimbie waha, unadaiwa milioni wewe? Serikali yenyewe inadaiwa kweli mama?
Ndugu yangu, uso umeumbwa na haya. Alafu 500 ya muha sawa sawa na 10,000. Anakufuata mpaka chumbani. Kaona hapa lazima ninunue benzi.
Asa mama na wewe.
Sasa ndio hivyo sasa, wewe ndio elewa hivyo muha ndugu yangu wewe.
Mama, buku tu sijui 500. Uko na watoto tumekaa pale kushinda kuniazima mama. Tena sio kuazima, mimi nakupa kama mangu lonza. Mkakimbie.
Sasa sikiliza, afadhali labda wewe umekuja mpangaji mpya, unaweza ukaona niinua inua unanipiga jeki. Ah, pangaji wangu mimi niliokuwa nao hapa. Hapa ni mabondia tu. Hamna msaada wowote. Saa ngapi kwanza huo muda wa kumuomba hiyo 500 unaupata wapi? Au kila siku tu ting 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 ting. Utamwomba saa ngapi unapata muda wa kumuomba hata hiyo 500 kumwambia kwamba muha huku jamani mimi niokoeni.
Ila itakiwi hivyo.
Saa ngapi?
Mnaweza mkamfanyia mtu siku akazimia wakaanguka pale na pressure.
Basi bwana imeisha. Katulie upoe.
Ona mdogo wangu alokukuta. Kila siku nakwambia utulie wewe. Mbona una mume mzuri tu. Ah, mama na baba wameshakususa sasa. Hawataki hata kukuona. Hapa kwenyewe nimekuja tu kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Nakupenda mdogo wangu, lakini unaoyafanya na mimi nitachoka.
Dada, unaonaje na ungesusa kama baba na mama alivyonisusa? Umefuata nini kwangu?
Kuna msemo mmoja anasema mtoto akinyea kiganja huwezi kukikata. Nimekulea mwenyewe, nimekulea toka mdogo mdogo wangu.
Sio kweli dada, lakini kumbuka tayari nishakosea. Baba amenisusa, mama amenisusa, na kushangaa wewe.
Jali mdogo wangu, nitaenda kuongea na baba na mama, tutaliweka sawa hili swala. Nakupenda sana mdogo wangu.
Mwanangu,
Mama.
naona siku zinaenda, uchungu kwangu haujaisha mwanangu. Mambo kwangu ni magumu, bado nafsi yangu inaniuma kwa ajili ya mtoto wangu. Sielewi mwanangu, mpaka sasa hivi umefikia wapi? Kama umeshindwa mwanangu, niambie niweze kufanya chochote ninachokijua mimi.
Sawa. Sasa mjomba, mi nimepita mara moja, nataka tuongee kidogo, tuongee jambo serious kidogo.
Ndio. Ah, karibu karibu, pita pita ndani mjomba.
Hapana, kwanza mwenzako yupo?
Yupo ndani humo amejaa tele.
Okay, sasa naomba basi tuongee kidogo, tuongee hapa pembeni kidogo mjomba.
Mama,
Naam.
mimi ni mamangu, nikwambie kitu. Ngoja nikutoe wasiwasi. Cha kwanza. Cha pili, hili jambo sio lako peke yako mama. Mimi ndo kaka hapa. Na mimi inaniuma kuliko wewe unavyofikiria. Mama, hii ni vita na hiki ni kisasi kilichokuwepo ndani ya moyo wangu. Sitaki kukuonyesha kuwa napambana au nafanya kitu gani, ila mama, utachokiona amini kuwa mimi ndugu yangu atarudi.
Mjomba,
Naam mjomba.
hebu naomba uvute picha toka mlivyobadilishana wanawake wewe na rafiki yako. Hebu vuta picha kwa macho yangu, yaani nilikuwa naona kama vile unataka kuwa na uchizi, yaani ulishakuwa umechanganyikiwa kabisa kwenye haya matatizo. Mjomba, nadhani utakuwa umeona kwenye msiba hakuna ndugu yako yoyote aliyofika tofauti na mimi mjomba wako.
Kweli mjomba.
Au alifika nani kwenye msiba?
Hakukuwa na mtu mwingine zaidi yako.
Ni nani ambaye alishughulika na masuala yote yale msibani mpaka msiba kutoa pale kupeleka kwa ndugu zao, kutoa kwa ndugu zao tena kupeleka makaburini? Ni nani ambaye alifanya hayo mambo?
Wewe hapo mjomba.
Ni mimi ndugu yako nilikuwepo, pamoja na majirani na marafiki zako labda, lakini sio ndugu yako.
Iwe kaskazini, iwe mashariki, iwe magharibi, iwe kusini, iwe alfajiri, iwe magharibi, atarudi. Mama, niamini ninachokwambia, kwa sababu pia hata mimi ninaumia.
Sawa mwanangu, nakuombea Mungu ili uweze kufanikisha jambo hili na Mungu akupe wepesi.
Sasa basi, ninachotaka kusema ni kitu hiko kimoja. Achana na mke wa rafiki yako, maana yule si mkeo, yule ni mke wa rafiki yako. Mke wako wewe ameshakufa mjomba. Achana na mwanamke wa rafiki yako, yatakuja kutokea matatizo makubwa kuliko haya ambayo yamekukuta.
Sasa mjomba hapo mimi kwenye swala la kumwacha yule pale nashindwa kwenye upande wako kwa sababu Mimi bado na mipango na future na yule mwanamke, na ndio maana bado naendelea kuishi naye mpaka sasa hivi. Nina ukakasi kwenye swala la kusema niachane na yule mwanamke mjomba.
Lakini unajua kabisa yule sio mkeo, ni mke wa rafiki yako na ni mke wa ndoa wa rafiki yako, si unajua?
Hilo najua mjomba, lakini ndio maana mimi sasa hapo nipo kwenye michakato. Hatua tuliofikia sasa hivi, mimi nilikuwa najichanga changa hapa mambo yakae sawa, angalau nimepata pata kikazi hivi. Nipeleke barua kabisa kwao mjomba ya kumposa. Sasa mjomba tena mimi nakwambia habari za kwenda kuposa mjomba, unanicheka tena.
Mjomba, kuwa na akili timamu. Kwa nini unaongea mambo kama mtoto mdogo? Yule ni mke wa mtu. Atolewe barua mara ngapi? Yaani tayari yuko kwenye ndoa, yule bado yuko kwenye ndoa, hajapewa talaka, hajaachika, mume wake hajafa, yule sio mjane. Mjomba, wewe ndio mgane, umefiwa na mke wako.
Hivi kaka,
Naam.
yaani utawezaje kumrudisha mtu aliyekufa na ingali dunia nzima inatambua kwamba amefariki? Utafanyaje fanyaje?
Ndugu wangu, dunia ni pana na dunia duara. Waswahili wanasema wewe ukiujua huu wenzako wanaujua huu. Hii ni michezo. Tena michezo, mdogo wangu, angalia video utafurahi.
Yule ni mke wa mtu, sio mke wako. Sasa nisikilize nikwambie mjomba, make naona tunabishana. Ninachokisema mimi hukitaki kabisa, unataka kile ambacho wewe unakiamini. Sasa sikiliza, si hutaki kumwacha? Si unakataa kumwacha yule mwanamke? Kitakachokukuta, yani kitakachokukuta, manake mwanzo ulikosa hata nafasi ya kunyoa hizo nywele, ulikuwa na misharubu kama kambale. Sasa kitakachotokea sasa hivi, yani kikikukuta, sio nafasi ya kunyoa tu, sio nafasi ya kunyoa tu. Nisikilize nikwambie, maana nakubembeleza hata uelewe. Sasa mtoto kama haelewi kwa kuambiwa, basi ataelewa kwa viboko. Mimi si mjombako, nitatumia nguvu hata kwa kiboko. Pumbavu zako wewe. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa, nataka niseme jambo hilo moja, lakini kabla sijaongea chochote, tafadhali nakuomba nitakachokiongea ukizingatie, na kina maana kubwa sana, usije ukakidharau.
Sawa.
Ni hivi, yule mwanamke ambaye anaishi na mjomba wangu pale ni mke wako. Yule mwanamke ni mke wako wa ndoa. Wewe ndiye ambaye ulitoa posa na mkafungishwa ndoa. Kwa hiyo yule ni mke wako halali. Sasa ninachokuomba Nenda kamtoe yule mwanamke pale kwa mjomba wangu. Nenda kachukue mkeo. Wewe ndo umemuoa kwa ndoa.
Unajua mama, tupo kwenye wakati mgumu sana, yaani tunapitia wakati mzito mno. Mimi binafsi nimechoka. Wewe ukiendelea kumvumilia vumilia huyo mwanao, wewe ndio mama humu ndani, lakini haiwezekani kaka anatuendesha anatuendesha, utafikiri sisi tumekuwa watumwa. Isitoshe huyo mwanao anarahisisha tu, anatuambia mara oo dada hajafa, mara oo atarudi. Atarudi lini? Na wakati msiba uliletwa mbele ya macho yetu, na sisi tulishuhudia. Hauoni kama tunatishana? Na wewe mama umekaa tu kimya, mimi nimechoka.
We tena ukae kimya, mwachie kaka yako. Ndio maana mimi namwamini kaka yako, kila kitu nimemwachia yeye. Usijali, kila kitu atakifanya kwa wakati sahihi. Usiwe na wasiwasi mwanangu, dada yako tumeambiwa yupo na atarudi. Tuwe na imani na kaka yako. Wewe umwamini kaka yako?
Mjomba, naomba nikwambie kitu kimoja. Hayo maneno ambayo unaniambia mimi, hebu mfate mjomba wako, kaa naye chini. Wa kumwacha Rishta ni mjomba wako, sio mimi. Mimi nilikuwa naishi vizuri na Lady Sofia. Hujawahi kutoa mguu wako na kunifata kuniambia niachane na mke wa mjomba wako. Kwa nini unalileta hili swala baada ya majambo kutokea? Kipindi kile nipo na Lady Sofia, mke wa mjomba wako, mbona hukunifata na kuniambia kwamba achana na mke wa mjomba wangu?
Ngoja nikwambie kijana, binadamu tunajifunza kutokana na makosa. Makosa yale ambayo yametokea ndipo yametufundisha. Sitaki litokee kosa jingine kubwa. Nilikuwa sijafanya kwa sababu sikujua kama madhara yanaweza yakatokea kama makubwa namna hii.
Okay, sawa. Lakini sasa baada ya tukio kutokea ndio umeona kuna umuhimu wa mimi kumfata mke wangu. Lakini kabla ya tukio hukuona umuhimu wa kuja kuniambia niachane na mke wa mjomba wako.
Ndugu,
Sasa samani, tulishabadilishana tukaishi. Sasa hivi sasa kila mmoja anamiliki mke wake. Imenitokea mimi bahati mbaya mke wangu kanitoka. Sibadilishi maamuzi, na hata yule mwanamke akiachana na SK hawezi kuja kwangu. Sasa basi, mfate mjomba wako mwambie hivi, aachane naye yeye, sio mimi. Kwa hiyo ni chaguo lake kuishi naye ama kumwacha yule mwanamke. Sihitaji mjomba sasa hivi uniletee matatizo mengine. Nimechoka, yani kichwa yangu imejaa mjomba, sitaki.
Mwamini kaka yako. Tena nashukuru hujamwambia yeye, umeongea na mimi mama yako. Hivi wewe una uchungu kuliko mimi? Hmm? Yule aliyokufa ni mwanangu mimi, wewe ni dada yako tu. Nani mwenye uchungu mwanangu? Tena kaka yako sio kumchezea, na akisikia hili jambo hamtoelewana, ndio mtakapozidi kunitia kwenye matatizo. Naomba nipe amani ya moyo, na wewe uwe na amani. Tukae kimya, tujue mwisho wa siku kitakachoendelea, na tukiendelea kumuomba Mungu. Umenielewa mwanangu? Tuvumilie. Uvumilivu ni ngao yetu sisi. Aliyeondoka ni dada yako wewe, ni mtoto wangu mimi. Wewe huwezi ukawa na uchungu kuliko mimi.
Sitaki mjomba.
ngoja nikwambie kijana, nisikilize nikwambie kitu. Ukisema eti wewe sio mke wako kwa sasa, ni mke wa nani? Wewe ndio uliooa yule mwanamke, hujawahi kumpa talaka. Makosa ambayo yametokea ndiyo ambayo yametufundisha sisi, na ndiyo maana nakwambia nenda kamchukue mke wako kwa mjomba wangu.
Ili makosa yasijirudie, zungumza na mjomba wako.
Kuna mganga huyo hatari.
Aisha, mganga?
Hebu ngoja nikuulize kitu. Ngoja kwanza nikuulize kitu.
Aisha, swala la mganga, mimi sijajia swala la mganga. Nimejia hapa swala la kwenda kumpiga yule mwanamke, kumwadabisha tu.
Siku nyingine ukija, inatakiwa ukiingia ndani ya himaya hii, ndani ya msitu huu, uache uoga, usilete masiara kabisa. Sasa kazi iliyokuleta si ndio hii? Huyo si ndio kakuleta? Sasa kazi imeisha. Sasa hamna shida, mimi nitaimaliza. Kazi imeisha, mnaweza kwenda. Kazi imeisha.
Sasa binti, nimekuita hapa ili nikuelekeze kitu kimoja tu, na naomba uwe makini na ukizingatie. Bila shaka unafahamu matatizo ambayo yametokea na unajua ni jinsi gani mimi taabu na shida ambazo nimezipata kwenye matatizo. Toka ule msiba nilivyofika hapa mjini, sijawahi kunyanyua miguu yangu mimi kurudi kijijini mpaka hii leo, kwa sababu ya jambo moja tu, na sitonyanyua miguu yangu nirudi kijijini mpaka hili jambo litimie. Jambo lenyewe ni wewe kutoka pale kwa mjomba wangu, kwa sababu wewe ndio chanzo kikubwa sana kwa matatizo yote haya. Yaani matatizo yote yametokea, wewe ndio chanzo. Sasa ninachokutaka, yaani unataka iwe, hautaki iwe, naomba uachane na mjomba wangu, utoke pale nyumbani kwa mjomba wangu. Sasa utachagua wewe, uende kwa mumeo ama urudi kwenu.
Mjomba, sio kwamba hili jambo mimi mwenyewe nalifurahia. Kiukweli nimelichoka. Natamani leo kesho nirudi kwa mume wangu, lakini naona kama siwezi,
Hauwezi? Ni nini kinachokufanya usiweze kurudi kwa mumeo?
kwa sababu moja tu, mume wangu hanitaki.
Eti kwa sababu mume wangu hataki hata kuniona.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Naona umepata mgeni.
Nani mimi? Katokea wapi?
Si ameingia sasa hivi hapa. Wakati na kinga maji naona mgeni kaingia kwako.
Kwangu? Hapana, mimi nilikuwepo kuanzia asubuhi hapa na sijatoka kwenda popote, sijamuona mtu yoyote.
Ina maana uko peke yako.
Nipo mwenyewe ndani.
Ah bwana, acha utani bwana.
Hataki kukuona mume wako kwa sababu ya ushenzi uliofanya. Sasa basi, yani hata ulie machozi ya damu, msimamo wangu ni ule ule. Toka pale kwa mjomba wangu, utaamua wewe urudi kwa mumeo au urudi kijijini kwenu. Yaani umenielewa, fanya hivyo. Haujanielewa, fanya hivyo. Na ukikaidi,
Moyo unaumia, shachanganyikiwa, nimekuumiza sana mpenzi we, shapotea njia, kwako nilifia, inaniuma sana mpenzi we, kwa maisha ya ujana na kuomba.
Mama, kwa sasa hivi sina mgeni aina yoyote. Na kama unahisi labda kama kipindi kile walikuwa wanaingia na kutoka, tangia kwa kweli nipate matatizo ya mke wangu, hakuna mtu yoyote anayekuja, labda ni wazazi wangu au dada yangu. Lakini kwa leo sijamuona mtu aina yoyote hapa.
Ah bwana, nakuamini. Kama hayupo basi.
Umekuja kunitania. Haya mama.
Kama hamna mgeni basi. Labda Marue. Maji yangu. Mpaka sasa hivi mwanangu sielewi. Mwanangu,
Na mama.
baba mpaka leo tangu dadako ameondoka, amefariki. Kimya, hamna chochote kinachoendelea baba. Moyo wangu unaniuma sana, unaungua ndani kwa ndani. Nikilala si dada yako ananijia kwenye ndoto, yaani haishi kuja kwangu mwanangu. Wewe tatizo lako nikikwambia unasema oh mama subiri subiri subiri. Wewe una itikadi zile za babako zile za nyuma, mambo yale ya ushirikina ushirikina ndio unaamini. Unaamini sana ushirikina mwanangu. Na kama imeshindikana basi mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mama, nisikilize nikwambie. Kwani mama, mimi si ndio kichwa hapa ndani? Eh? Mimi si ndio kaka?
Ndio.
Mimi si ndio baba hapa sasa hivi?
Ndio.
Eh? Mimi si ndio kiongozi hapa?
Ndio.
Mimi na itikadi kama za baba, lakini baba haniwezi. Mimi ninakubuli. Mimi ninakubuli, yani mimi mama ninakubuli, najua na naona kila kitu. Sasa leo hii tukitaka kutoa utata, mimi kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho wewe ingawa kitakuuma, kitakupa pressure, ila naomba utulize moyo wako ili ukae ujue mimi mwanao nafanya nini. Kaniletee ungo wangu. Amka basi na wewe haraka, unaomba kalete ungo, unakaa unasubiri subiri nini? Alafu mama huyu mwanao huyu hata nikubali yani. Wewe mambo ya kuhusu. Una roho, mimi nakujua, amka nenda zako ndani. Nenda ndani bwana, mpaka umwangalie mama, kwani mimi unisikilize?
Sikilize kaka yako.
Unakaa una alafu huyu mama mwanao huyu unamlealea sana huyu. Unamwangalia nani? Toka hapa nenda huko. Sasa umesikia mama? Ungo utachokiona
Ndio.
na utachokitazama hapa ndio utaamini ninachosema. Alafu nataka uwe kawaida, nataka uwe na amani. Wewe si uamini? Si unasema uelewi?
Ndio.
Rishta! Nini? Unapagawa? Rishta! Wewe! Njoo hapa nini kwani? Unapagawa sasa hivi wewe au? Mawingi ya nini sasa? Si mimi niko hapa nakuita njoo.
Haya ndio mambo, na ndio maana nikakwambia mimi ni zaidi ya baba, mimi nina uwezo. Sasa ninachokwambia, tuliza pressure, tuliza amani. Dada anarudi. Dada anafanya nini? Nisikilize mama, dada anafanya nini?
Nakusikia mwanangu. Ah, imekuwa vizuri. Nilikuwa naelekea hapo kwenu. Vipi ile jirani yako Rishta yupo?
Lishta mimi sifahamu. Yaani na muda mfupi tu toka nimehamia hapo kwenye nyumba, kwa hiyo simjui.
Umfahamu?
Simjui.
Wewe umehamia juzi juzi tu hapo ndugu yangu, umfahamu Rishta? Dada mmoja bonge bonge hivi.
Ndio. Sifahamu.
Rishta umfahamu?
Sasa uamini, simfahamu mimi Lishta.
Kweli jamani, haya makubwa. Haya ndugu yangu. Wewe ndio umehamia kile chumba cho kwa kuna wasema kwa nakaa.
Sasa dada yangu mimi nimehamia, nimeleta chumba cheupe. Unavyoniambia masela masela, mimi najuaje?
Haya ndugu yangu, utapaweza pale. Nyumba ina vituko ile. Nyumba ina mambo ile. Sijui kama utaiweza. Nakwambia hivyo ndugu yangu, sio kwa ubaya, maana nyumba ile sidhani kama utaiweza. Ila mimi nakwambia tu shoga yangu, sio kanuna mbea. Ila ile nyumba hutoiweza. Ile nyumba ina vibweka vya kila aina. Hata waliohama hawajahama kwa heri. Nyumba ile waliokufa nafufuka. Ushawahi kuona eh? Ushawahi kusikia?
Unachokiongea ni kweli?
Ila kama uamini utayaona.
Sasa.
Yaani kiukweli ndugu yangu, matatizo ya sasa hivi ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa kuliko hata yale ya mwanzo. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi nifanye kitu gani, niache kipi. Tumetoka kwenye tatizo la msiba pale nyumbani, mama mwenye nyumba hataki hata kutuona. Yaani kiufupi ametufukuza. Sijui cha kufanya.
Sasa Rishta, mimi hapo nikusaidie nini? Au labda sio mbaya, nina ushauri mmoja wa kukupatia kama hutojali. Wewe si una matatizo? Si ushakuwa uelewi? Chagua. Kwani wewe USK wewe umezaliwa naye? Achana naye.
Yaani kiufupi Aisha, hata sikuelewi unachokimaanisha. Yaani nimekuja na kueleza na matatizo, sijui unaongea nini.
Bibi wewe ushaona matatizo kwako hayaishi. Kwa hiyo mimi sipo tayari kuendelea kuwa tu mtu wa kusikiliza matatizo yako tu. Nilishakusikiliza mwanzo na nikakusaidia na matokeo ukayaona. Leo wewe unakuja tena kuja kuniambia kwamba oh, si mwenye nyumba sio kanifukuza. Haya, kama kakufukuza mwenye nyumba na usika vipi tena kwenye kufukuza kuna mwenye nyumba? Kwa hiyo mimi tena nibebe jukumu tena la mwenye nyumba kukufukuza? Kama nikukusaidia Lisha, nishakusaidia. Na msaada wangu umeuona. Mambo umeona hujayaona wewe? Kwa hiyo mimi nikusaidie mara ngapi? Nimeshamaliza. Hilo swala mwenye nyumba kukufukuza, we una kwenu. Kwani wewe SK umezaliwa naye mpaka umng'ang'anie? Nenda kwenu, umeua wewe. Na yeye ana kwao. Ah, maisha ya mjini bwana, mmekutana kimjini mjini na mnaachana kimjini mjini. Kwa lazima mng'ang'anie. Unaona misala imekuzidi unakacha tu. Toka mwenzangu, ushauri siwezi. Nadhani msaada wangu ulishauona.
Wewe, kuna nini? Wewe hebu tulia, tulia, tulia. Mwachie, mwachie, hebu mwachie. Mwachie kwanza, hebu mwachie, mwachie, mwachie. Ah, tulia. Pole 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 pole. Tawileni jamani. Haya, mwachie, mwachie. Ehe, nini? Tawile, tawile. Tawileni mtawilike wakubwa. Hebu njooni kwa taratibu. Kuna nini? Kuna nini kwani? Haya, tuambie. Tawileni, tawileni, tawileni. Hebu tuambie kuna pole pole. Haya, tawileni mtawilike. Mshike vizuri, mshike, mshike. Kuna tatizo gani? Hebu tuambie kuna nini? Salamu.
Salamu alaikum.
Tuambie kuna tatizo gani?
Kiti jeuri. Kiti jeuri.
Tulia, tulia, tulia. Kwa upole, kuwa na upole, kuwa ni wapole. Kuwa ni wapole, hapa ni kwa watu. Kumbukeni kwamba eneo hili ni mgeni. Sasa na mnapokuja hivyo mnamdhalilisha, pia mnamuumiza kama hivi. Inabidi nyinyi mtuambie mnayoyataka ili sisi tumueleze kwa kina, sivyo hivyo ambavyo mnavyokuja.
Kiti mbishi. Kiti mbishi. Hatusikii. Hatusikii kiti, hatusikii.
Sawa. Sawa. Tatizo nini sasa?
Zungumze naye. Hebu tuambieni ambacho nyinyi mnachotaka tumueleze.
Kiti tulimwambia, Kiti tulimwambia, hakutaka kusikia.
Nini mlichomwambia?
Kiti hakutaka kusikia.
Hebu tuambieni nyinyi mnataka nini? Kipi Kiti mlichomwambia asisikie? Hebu tuelezeni sisi tumwambie ili asikie, sawa?
Kiti tulimwambia asiende mashariki ya mbali. Kiti akakaidi, alikaidi, alikaidi Kiti.
Sawa, mimi nimekuelewa vizuri kabisa. Ila mtuambie nyinyi ambacho mnachokihitaji ili tumwambie Kiti wenu apate kufuatisha hivyo mnavyovitaka.
Tamani angekuwa kama wewe, kama wewe, kama huyo. Mwambieni, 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 akiwa mbishi atamkuta zaidi ya haya. Mmenielewa? Zaidi ya haya. Vitu anavyoambia ni tofauti na uwezo wake, sivyo? Sivyo? Unakumbuka nikwambia nini?
Nakumbuka ulichoniambia. Sasa hebu mtuambie jambo lingine la msingi ili tumueleze na nyinyi mfanye safari yenu, kwa sababu huyu hapa alipo ni mgeni na eneo hili kwanza ni mgeni kabisa. Inabidi tu mje kwa utaratibu kama hivyo na muondoke kwa utaratibu.
Nimesema mwambieni, yatamkuta makubwa, makubwa.
Tulia, tulia. Utulivu ndo mzuri.
Asikii, asikii.
Sawa. Ulichotuambia tutamweleza kimoja baada ya kingine. Sawa. Ulichomwambia tutamweleza kimoja baada ya kingine.
Umenielewa? Umenielewa?
Tunagawana leo, tunagawana, tunagawana leo.
Yaani natamani hata nimwambie tu mume wangu ukweli wote. Ni bora nimwambie ukweli wote, labda huenda kuna kitu nitasaidia.
Sasa ukimwambia mumeo ukweli unajua umetengeneza. Na matatizo yote akishajua si ndio tuliwasababisha. Alafu mwambie mumeo hivyo unavyoona utakuwa umejenga umebomoa.
Sasa unafikiri Aisha mimi nafanyaje hapa?
Kwa kweli unachekesha. Kwa hiyo akili yako ndio ishafikiria ishafika mwisho hapo.
Ndiyo.
Kwa hiyo unaona suluhisho kumwambia mumeo. Bibi wewe utaharibu. Huo mjumba mbovu utakudondokea. Upo. Sasa ukitaka kumwambia mumeo, mimi naomba usinishirikishe kwenye mambo yako. Nilisha kwambia toka mwanzo, mambo yamekuzonga, una kwenu, umeua wewe. Una familia wewe. Shoga yangu kweli rafiki yako. Lakini kwa tatizo hili tena.
Ya kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee na we, utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Yani tunagawana,
Dada samahani.
Bila samahani.
Sasa hizi dada, unajua siku ile ulivyoniona vile ulivyoniambia, yani sijui sikutilia maanani, sijui sikuelewa. Unajua nini? Kwenye ile nyumba, yani kuna vitu ambavyo vinaendelea mule ndani, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yani mara sijui mara watu wamekimbia, mara sijui kama watu sijui msukule, mara watu wanapiga, yani ninavyokuambia sasa hivi kuna tukio limetokea huko ninavyokuambia, mtu sijui kapandisha mashetani, sijui nini, nimetoka nibaki tu nashangaa. Yani sielewi, yani tafurani.
Bado hujasema dada. Yaani mpaka useme. Nisikize nikuambie kitu. Mbea huwa anasema kweli. Ila kinachompoza mbea waga anapeleka taarifa, yaani waga anawahi. Alafu waga hajatumwa, lakini mbea waga anasema kweli. Sijui unaelewa vizuri?
Nilikuambia siku ile ila hukutaka kunisikiliza. Mimi ni mbea mwenye faida. Alafu usichokijua, umbea ni kazi yangu na ninaipenda. Nikikwambia kitu ina maana nilikuwa namaanisha. Sasa kwa hicho unachokiona, endelea kupambana, na ukihitaji nikuambie zaidi, natakiwa uje na Pepsi ya baridi, alafu utanitafuta kwa muda wako.
Wendo ulikuwa mpenzi nilokuweka moyoni, kichwani sikufikiri kama ungedeti na jirani. Kumbe ilikuwa picha nyuma ya panzia iloendelea pasipo kujua. Kuna maamuzi nitayachukua, japo moyoni mwangu nitaumia kama nikisema nikae kimya, majirani watanicheka. Nikisema niendelee nawe utakuja kuniona. Basi wewe nenda kwa huyu unayempenda, nami nitabaki na yule aliyomtenda. Basi wewe nenda kwa huyo unayempenda, nami nitabaki kwa yule aliyomtenda. Yani tunagawana, tunagawana, tunagawana. Leo tunagawana, tunagawana.
Mama. Mama.
Mie huyo. Ehe, kumekucha.
Mama. Mama, unajua tabia hizi mimi sizipendi. Ujue hizi tabia mnazozileta hapa sizo eh? Maisha Dar es Salaam mjini hapa magumu.
Tabia gani sasa? Si uende moja kwa moja.
Mama, mimi nimekaa nje na nyuma nikamwona nende zangu huko ngaleta vichipsi vya jelo. Mmeniona nadhani nilivyorudi.
Nimekuona.
Eti nimekuja hapa nimeweka chipsi zangu hapa. Na nimekula vichipsi hivyo viwili tu unavyokuambia. Nimeenda zangu ndani nikasema ngoja nikachukue maji isije zikanikwama mimi. Narudi hapa naweka kikombe eti naangalia chakula changu hakipo. Kweli mama? Au mnafanya ni haki kweli au ndio nyumba za kupanga?
Wewe unalalamika hizo chipsi zako za 500. Sasa mimi hapa juzi nimechinja jogoo langu la njacha mara shilingi 25,000. Sikuambulia hata mguu ule. Nimekuta sufuria nyeupe. Alafu za 500 ndo unalalamika hivyo. Eh?
Mnajua mama, mambo mnaleta sio kabisa. Yaani mimi naongea habari za chips za 500 nyinyi mnaletea nchacha sijui nchacha sijui nini. Kwa hiyo ina maana 500 sio hela.
Dada, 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 dada. Dada, dada. Samahani. Huyo unayezungumza naye sio mtoto mwenzio wa kumwekea vidole hivi. Hebu ongea taratibu, tutakuelewa. Alafu kumbuka hapo umeweka chips nje, umeingia ndani. Paka anaweza akapita ama mbwa. Usilalamike hivyo, ongea kistaarabu tu.
Kwa hiyo tabia imeanza lini? Mpaka leo iwe ya pili mimi chips zangu za jelo kupitia paka. Hii tabia imeanza lini mpaka leo ya pili?
Ah, sawa. Wewe unayemuhisi hapa ni mwizi wako ni nani?
Kuona kuniambia mimi taila mwenda azimu, si ndio eh?
Dada, samahani basi nimekosea mimi. Nisamehe.
Sasa kama ulijua samani kwani uliingilia? Ngoma sio yako ukaivalia kibobo kitu gani?
Sawa.
Au wewe ndio mwizi wangu? Imekutachi sana. Eh?
Ah, huko unakoelekea ni mbali.
Tuheshimiane. Usinishushie heshima. Mimi 500 kwangu kama 1000. Umenisikia eh?
Sawa. Sijakudharau wala sijakuvunjia heshima. Nisamehe mimi.
Jamani, nisikilizeni kwa makini. Chipsi zangu zitarudi. Chipsi zangu zitarudi. Nimeaga kwetu. Chipsi zangu zitarudi. Nimeaga kwetu. Nadhani mnanisikia eh?
Tunagawana leo,
Yaani chipsi zangu zitarudi. Zitarudi.
tunagawana leo.
Tunagawana, tunagawana leo, tunagawana. Oh, leo nakwenda kupata tamu mpya. Oh, leo nakwenda kupata uloda mpya. Tunagawana.
Mbegu ya ini.
Wewe vipi?
Mama, mimi kuna watu wananikimbiza huu msitu, nimezunguka mpaka sielewi mamangu. Yaani hapa ndipo naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Kuna watu wananikimbiza mama, hata sielewi, yani waajabu ajabu, wengine wamebeba mapanga, wengine mashoka. Mama nisaidie.
Wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Mama, mimi sijachanganyikiwa mama, nakwambia ukweli haki ya Mungu. Yaani kuna watu wananikimbiza wa ajabu, yani wengine wamebeba mapanga, wengine mashoka.
Watu wako wapi? Wanakukimbiza watu wako wapi? Mimi niko hapa nachuma dawa zangu hapa, mbona sijaona mtu yoyote?
Tunagawana leo, tunagawana.
Tunagawana, tunagawana leo. Wewe unajikuta maraya, malaya wakula wake za watu, unasema mtani umeshindikana, una mademu unaweza